Kwanza tusikize kauli ya kiongozi wa kidini.
Kuhusu
Muguka imeathiri vipi madrasa?
mimi mwenyewe nimekuja kuwasikiza hawa. Nimekuja kuwasikiza kina Abu Hamza, mashehe wakubwa na hapa kuzungumza.
Sikiza. Sasa utaki kauli yako bana.
Endelea.
Neno dogo.
Labda niulize tu, niulize.
Pengine wewe kama kiongozi wa kidini. Wewe mchukue kabisa Abu Shuraim wahojiwa. Sawa. Abu Shuraim, tueleze we kama kiongozi wa kidini una madrasa, idadi ya wanafunzi wako wanaongezeka, wanapungua baada ya janga hili kuingia?
Kusema kweli hili ni jambo la kawaida kuwa kila katika vile vikundi vya kheri ni vya vijana huwa wanapungua kwa sababu ya hii muhadarati. Ikiwa ni madrasa, ukiniambia madrasa yangu yapungua kwa sababu hiyo hiyo. Ikiwa ni misikitini utaona vijana wamejaa, lakini baada ya muda ukiulizia waambiwa huyu ashatukula na wimbi la madawa ya kulevya. Ni jambo kwamba tumelizoea hilo kuanzia tuenukie na kuanzia madawa ya kulevya ya enee katika jiji la Mombasa na katika eneo jumla ya pwani. Sisi tu ombi letu ni kwa gavana wetu jaribu yabanie kabisa ya madawa kulevya, kwa sababu hata ukipandisha bei ndio kutazidi kuharibika, kwa sababu ile kijana alikuwa akienda mbio akipiga watu vipanga kwa sababu ya shilingi 50. Leo itabidi apige watu wengi zaidi vipanga apate kupata zaidi ya shilingi 50 ndo anunue huo mongoka. Kwa hivyo kule kupandisha bei mimi naona ndo itazidisha kuwafanya vijana wetu wazidi yani kufanya uhalifu.
Asante. So una maneno sema ana content. Angalia, oh, ona mimi nimekupa content ustadhi wako.
Nasema ina download maneno, na download nikizungumza na download hasa ngoja wanze wewe sasa washuka.
Hamna bana. Haya, twende Taufiki.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.